Those who are coming to Meru to tell the people of Meru and the people of Mount Kenya that it is President Ruto who owes the people of Mount Kenya gratitude for voting for him. I want to tell them the president has shown the people of Mount Kenya great gratitude by giving them over 17 billion out of 40 billion of funds he has secured from China to work on our roads. The president has shown us great gratitude by ensuring that we have over 2.2 billion shillings here in Meru County for the last mile connectivity to connect people to power in Meru County, and the same in all our counties in Mount Kenya region. We have been shown gratitude through the appointments in cabinet and in our government. Mimi sina haya nikisema ya kuwa hii serikali, kama tuko na mawaziri 7 na deputy president kwa cabinet ya watu 22, hii serikali ni yetu, sio yetu? Si ni yetu? Sasa tutakubali mtu atuambie ati tuachane na hii kwanza, tutumie blackmail na kusabotage kazi ya hii serikali ili tuende tuongee na Wajackoyah na Kalonzo na Eugene ati tuunde serikali ya 2027? Si tutumie hii kwanza, tuweke barabara, tuweke maji, tuhakikishe watoto wetu wanasoma, sababu hiyo ndio kazi tuliwaomba. Tuhakikishe majani chai, wale wanalima majani chai, ikienda Mombasa inaenda kwa auction na inauzwa. Lakini ile inafanyika saa hii, mumesoma kwa magazeti, majani chai ya bilioni karibu 30 inaharibikia Mombasa because one leader has decided that our tea will never be sold unless it goes through his brokerage. Hiyo ndio mambo nilisema mimi, vile nilitetea wananchi wa Mount Kenya na wananchi wa Kenya against kitu inaitwa state capture. Na state capture ni ile mtu anatumia mamlaka yake ya serikali kujitajirisha yeye mwenyewe at the expense of the people. Kama ilifanyika serikali iliyokuwa na tukapigana nayo ya Uhuru Kenyatta, hata hii serikali ya William Ruto, kama kuna state capture tutaiita kwa jina, tuiite state capture. Kama wewe unafikiria utatumia ofisi yako kubwa kugandamiza wakulima wa majani chai, tutakutangaza mchana hadharani. Ukisukuma wakulima wa kahawa eti shilingi 3 kwa kila kilo ya kahawa lazima ipitie kwako, na wewe huna hata eka moja ya kahawa, ni jasho ya huyu mkulima. Sasa wakati tunakataa, tunasema kahawa yetu ipate bei bora, maziwa ifanyiwe kazi vile inafaa. Mtu anatuambia hapana, hayo sio muhimu. Tukifanya haya tutawaambia wananchi nini tukiomba kura 2027? Mimi nikamwambia tutaenda kuambia wananchi ile tumewafanyia na ile tutawafanyia hiyo muhula ingine. Wewe unataka ati tukae tu blackmail rais? Sisi kama viongozi tukasema we shall not join you in the chorus of uniting the people, not for their development, but in order to pursue your own parochial selfish interests. That we shall not join you. But if you want to unite us to pursue a development agenda, we are ready, all of us as Kenyans, to unite around a development agenda. Nimesema juzi nikiwa Kisumu. Mimi nilitembea Kisumu na Nyanza, kaunti 4 za Nyanza wiki iliyopita na rais na naibu wa rais na viongozi wengine wakiwemo wale mawaziri wameteuliwa wapya. Nikajionea mambo, nikasema nimesoma. Nimesoma ya kuwa hawa watu wa Nyanza wamepewa mawaziri wawili, and they showed great gratitude to the president and to the Republic of Kenya for the honor of having two of their sons being nominated as cabinet secretaries. Na ndio nikauliza nikiwa Siaya, sisi watu wa Mlima Kenya tumepewa a deputy president, tumepewa mawaziri 7 na walikuwa 8 na attorney general kabla hii mabadiliko ya cabinet. Na nikauliza, we should be at the forefront of showing greater gratitude, not some of us trying to blackmail and sabotage the government that we are working in. Kasikia imesemekana hapa there are young leaders who are speaking Our own internal issues ya Mount Kenya kwa wageni. And I want to say, Kenya, whether you are in Siaya, whether you are in Meru, whether you are in Kikuyu, whether you are in Turkana, there is no Kenyan who is a visitor in Kenya. Hakuna Mkenya ambaye ni mgeni Kenya. Sisi wote ni Wakenya na tuko sawa na tunafaa kuchungwa na serikali yetu kama Wakenya. Kweli si kweli? So ndio mimi naambiwa na hao wabunge, oh, Ichung'wah umelimwa, unapigwa, ati uache kuongea ili tutetee mtu ajitafutie yake makuu. Mimi nimeambia hawa wabunge, liwe liwalo, sisi kama bunge la kitaifa hatutashikana mambo ya kutetea mtu binafsi. William Ruto akiwa naibu wa rais alitembea kona zote za Kenya akizindua miradi ya maendeleo, akijenga makanisa, akitengeneza urafiki na Wakenya wote, kabila zote, jamii zote, kona zote za Kenya. Sasa tunaambiwa hakuna mipango ya maendeleo tunazindua, na uko na ofisi kubwa ya serikali. Miaka miwili hatujaona ukizindua hata mpango mmoja ya maendeleo, lakini unatuambia tuungane, tumtishie rais. Sisi kama viongozi tukasema, sababu wananchi wetu hawakutuchagua twende tukapigane na serikali ya rais, ati tutishie rais, ati usipofanya yale mimi nataka yangu ya binafsi, nitaenda kutengeneza urafiki na Kalonzo Musyoka na Wajackoyah na Natembeya na Eugene Wamalwa, ati tutengeneze serikali ingine 2027. Sisi ati hapana, hamtaki kutengeneza urafiki. Sisi ndio tukasema kama viongozi, wewe kama unataka kutengeneza urafiki na Wajackoyah na Kalonzo na Eugene Wamalwa na wengine, ni sawa, tumekupea ruhusa, enda uunde urafiki na hao wengine, upange serikali yako ya mwaka mwingine. Lakini hii yenye tuko nayo saa hii, kwanza ifanyie watu wa Tigania West kazi, wapate hizo barabara za rami ambazo Mutunga anasema. Nyinyi mnataka tuingie siasa ya urafiki na Wajackoyah ama tupange mambo ya rami ya Mutunga? Tupange rami, si urafiki na Wajackoyah. Sasa hiyo ndio kisirani unasikia. Sababu mimi nikiwa kiongozi wengi nimeambia wabunge tusiingizwe kwa mambo ya siasa ya mtu binafsi. Kwanza tuhakikishe ya kuwa ile kazi tuliwaahidi wa Kenya, tukaahidi wa Kenya tukifanya campaign, bei ya maziwa, hizo ng'ombe MCA wetu ametuambia zinaibiwa hapa, na nimeongea kwa message na Mheshimiwa Kindiki, nikamwambia niko hapa na nilipitia kwake asubuhi pale Tharaka kanisa hapo kwake ndio nilikuja kama nimechelewa, na ameniambia atashikana na Mutunga na hawa wabunge wa Meru kuhakikisha hiyo mambo ya banditry na wizi wa ng'ombe imekoma hapa. Vile ameifunga North Rift, hata hii ya hapa atafunga ili ng'ombe zenyu zikae hapa, zizae, zizalishwe, mtoe maziwa na maziwa iwe na bei bora, si ndio? Sababu hiyo ndio kazi tuliwaahidi, tukaambia na tulizunguka hapa, mimi nilikuwa kipao mbele na rais, tukiwaambia watu wa Mlima Kenya, mkichagua serikali yetu, bei ya maziwa tutapandisha, bei ya kahawa tutatengeneza, bei ya majani chai tutatengeneza. Na wewe umepewa kazi, ukaambiwa kazi yako under executive order number 1, mkiangalia rais akapeana kazi, wewe enda ufanye kazi ya maziwa, kahawa na majani chai. Mtu binafsi amesema hakuna kahawa itauzwa kama hapati shilingi 3 kwa kila kilo ya kahawa inauzwa. Ati majani chai yetu ili iuzwe lazima ipitie kwa brokerage firms za mtu binafsi. Kwenda kutengeneza board ya KCC. Mheshimiwa Mutunga ndiye chairman wa agriculture, atakwambia serikali ya Kenya imeweka close to 2 billion shillings in 2 years Kwa New KCC. Hiyo pesa mwenye aliunda board wamefanya ukora na watu hapo, wanapora mali ya KCC. Rais anazunguka akiambia wakulima kila baada ya wiki 2 mkulima alipwe pesa yake ya maziwa na alipwe minimum 50 shillings. Mkulima ukienda many places analipwa 30, 32, 36 shillings. Sasa wakati tunakataa tunasema kahawa yetu ipate bei bora, maziwa ifanyiwe kazi vile inafaa. Mtu anatuambia hapana, hayo sio muhimu. Tukifanya haya tutaambia wananchi nini tukiomba kura 2027? Mimi nikamwambia tutaenda kuambia wananchi ile tumewafanyia na ile tutawafanyia hiyo muhula ingine. Wewe unataka ati tukae tu blackmail rais.
Hii miaka 2 tumekuwa na tisho, changamoto mingi, na hata ikawa tunaanza kugawanyika. Hata wale wako ndani ya serikali wakaanza kuchiba serikali kutoka ndani. Mchana wanasema hii, usiku wanasema ile ingine. Saa hii nasikia hata kuna watu wanasema mlima haiko sawa sawa, ati tumetengana mlima. Nikiangalia bora bora namuuliza, wewe your neighbor ni Mtunga, mumekosana? Anaambia hapana, Watigania wako sawa. Sasa mimi naangalia naona huko John Paul Igembe, namuuliza, na nyinyi watu wa Igembe mnakaa sawa sawa na watu wa Tigania? Wanasema ndio. Mimi naangalia pia ndugu yangu hapa Rindikiri na Kirima, nauliza nyinyi ni Waimenti, Waimenti wako na vita na Tigania? Hapana. Wako na vita na Igembe? Hapana. Rindikiri, watu yako ya Meru manake uko karibu na Laikipia, tuko na vita? Hatuna vita. Sasa hii vita ingine tumeelezewa ati sisi hatujaungana, tunataka kuunganishwa, na shida hii ni wapi tena tumetengana? Sasa jameni, badala ya ufanye kazi waliopewa na watu, ufanye ile kazi umepewa na rais kwenda kumsaidia. Wewe kazi yako ati unataka kuunganisha. Unaunganisha nini ambaye tayari imeungana? Si unaona sasa utafanya kazi kubwa sana. Nita ndingo na mubira. Itore tindikaga mubira ndingo ingo na ndikaingĩria irima. Ĩrathiũrũrũka handũ harĩkũ? Sasa jamani, lazima tujiulize haya maswali. Ni kujenga nchi ama ni kupigana sisi wenyewe? Mimi niko na hatia moja tu na hawa viongozi tuko na hatia moja. Hatia ile tuko naye ni ile tumewaelezea tukae ndani ya serikali. Wengine wanasema tutoke, sisi tunasema tutakaa ndani. Tukisema tunakaa ndani inakuwa ni hatia. Vita, mawazo, mtu akiamuka from morning, his actions ni kulima watu. His thoughts ni kulima watu. Kila kitu ni kulimana na wale wengine. Sisi tunataka kuomba kitu moja. Hii serikali, na mtaona wataanza kurudi. Kwa sababu sasa tuko na hakika tumeshika vizuri. We are now properly grounded. Mtaanza kuona maendeleo. Mtaanza kuona mabarabara itaanza kuendelea mbele.